Ulimwengu wa wachawi ni ulimwengu wa kutisha. Watu wengi sana wanafahamu kwamba wachawi wapo, hasa kwenye nchi za Afrika. Masuala ya uchawi na ushirikina yamekuwa ni masuala ambayo yanaonekana ni ya kawaida. Si ajabu kusikia wachawi wamedondoka sehemu mbalimbali za barani Afrika, na hili limekuwa likiendelea kwa miaka mingi mpaka imefikia hatua watu wanaamini sana imani za kishirikina na kuishi kwa hofu kutokana na kwamba wanaamini inawezekana mchawi akawa anafuatilia maisha yako hata kama haujaona ishara yoyote. Lakini watu wengi wanakuwa na hofu kuhusiana na uwepo wa wachawi kwenye maisha yao, na hii imetokana na mambo mbalimbali ambayo yaliwahi kutokea na watu wakapata hitimisho kwamba yamesababishwa na wachawi. Na neno ambalo limekuwa likitumika na limekuwa likifahamika hasa kwenye jamii zinazoongea lugha ya Kiswahili ni kwamba mtu huyu amerogwa. Maana yake ameweza kukumbwa na janga ambalo limefyatuliwa au limesababishwa na mchawi. Lakini wanasema lisemalo lipo, kama halipo laja. Kutokana na habari hizi, basi ni hakika kwamba barani Afrika na duniani kote uchawi upo. Kwa jinsi ambavyo tunafahamu, kuna masuala mbalimbali ya kidini yamekuwa yakihusisha kuongea mambo mbalimbali ambayo wachawi wanayafanya, na dini hizi nyingi zimekuwa zikiwasaidia binadamu ili kuweza kuepukana na madhara yanayoweza kuletwa na wachawi, au kwa lugha nyepesi, kurogwa. Na baada ya kufuatilia makala mbalimbali na kufuatilia kwenye majarida mbalimbali yaliyoandikwa na watu ambao wana uzoefu na watu waliofuatilia elimu hii ya wachawi, ikabidi tufuatilie, je, ni kwa nini wachawi wanawaroga watu? Ikaja kujulikana kwamba inawezekana ukakoseana na mchawi katika ulimwengu wa damu na nyama, yeye akakupiga au akakuroga katika ulimwengu wa roho, na muda si mrefu pigo hilo litajitokeza kwenye ulimwengu wa mwili. Hapo ndipo unaweza kukumbwa na maradhi au na majanga yoyote yale. Na hii yote inadondokea kwenye taratibu mbalimbali ambazo wachawi wamezitumia kutoa adhabu kwa watu ambao wanakuwa wamewakosea au wameingia nao kwenye mgogoro juu ya mambo mbalimbali. Na leo nimekuandalia mambo mbalimbali au hatua mbalimbali ambazo wachawi wanazitumia ili kuweza kuwaadhibu watu katika ulimwengu. Kuna habari zilikuwa zikienea kwamba mchawi hawezi kukuroga mpaka akufahamu. Na hii inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu hatua ya kwanza ya mchawi kukuroga ni kufahamu majina yako kamili. Ni mara chache sana mtu kurogwa na mchawi ambaye hamfahamu, na ni kitendo ambacho kinaonekana kama hakiwezekani. Mara nyingi wanaorogwa lazima utasikia au watamhisi mtu ambaye ni wa karibu na ni mtu ambaye anakufahamu nje ndani. Hivyo hatua ya kwanza ya wachawi ni kufahamu jina lako kamili, na baada ya hapo hatua ya pili ni kufahamu majina kamili ya mama yako, na kama majina mama yako hayatopatikana, basi jina la baba yako lazima lipatikane. Na haya yote mawili wanaandaa ili kuweza kupata connection ya ulimwengu wa roho ambayo lazima wafahamu chanzo chako, maana yake wazazi wako. Na hii inatumika ili kuondoa mfanano wa majina, kwa sababu inawezekana jina lako likafanana na mtu mwingine, lakini ni mara chache kuona jina lako likafanana na mtu mwingine, na vivyo hivyo mtu huyo akawa na jina sawa na la mzazi wako. Kwa hiyo katika kufahamu majina ya wazazi wako, wanapata uhakika wa pigo kwamba litakufikia wewe ambaye ndio muhusika. Baada ya kufahamu majina yako kamili na majina ya wazazi wako, wachawi wanakaa na kuamua aina ya adhabu ambayo unastahili na ambayo wamekuandalia. Adhabu za kichawi zipo za aina nyingi na zipo za kila aina, kwa sababu wachawi wana kila njia ya kuweza kukuadhibu wewe. Adhabu hizi inaweza ikawa ni utasa, ukichaa, ulevi, ukilema, ajali, ugumba, umaskini, au wakaweza kufanya mwili wako ukawa ni nyumba ya mapepo wachafu watakaokusumbua mwili pamoja na roho yako au nafsi yako. Lakini adhabu kubwa kabisa ni adhabu ya kifo. Na endapo wachawi hawa watachagua adhabu ya kifo, basi kuna hatua chache inabidi wazifuate. Kwanza kabisa inabidi wachague ni kifo cha aina gani ambacho wewe kitakufaa. Na hii inaweza kuwa aina mbalimbali za kifo, ikawa ni maradhi au ni ajali. Baada ya kuchagua aina ya kifo ambacho kinakustahili, lazima watachagua siku au tarehe ambayo wewe utapangiwa ndipo kifo hicho kikukute, na mahali gani ambako kifo hicho kitakukuta. Na wakikupangia hivi, kama hauna ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu au ulinzi wa aina yoyote, basi tambua kifo hiki lazima kitakukuta. Na jambo la kushangaza ni kwamba hatua ya tatu baada ya kuchagua mahali na tarehe ambayo utafariki, wanaandaa risala ya marehemu kama ile ambayo inaandaliwa wakati wa mazishi au mtu atakapofariki. Wachawi nao wanaandaa risala ambayo watatumia tarehe walioichagua kwamba tarehe hiyo ndio utakufa. Ndipo wataandika risala yako kwamba ulizaliwa siku fulani na utakufa siku fulani, ambayo ndio siku walioichagua kuweza kutumia pigo la kifo. Na risala hii inaandikwa na mtu maalum ambaye anatumia kalamu maalum inayotumia wino wa damu ya mnyama. Kama unavyofahamu, maagano ya damu ni maagano makubwa kabisa na mazito kuweza kuyavunja. Hivyo, baada ya kuandaa risala hii ambayo majina yako pamoja na risala nzima itaandikwa kwa wino unaotumika au uliotengenezwa kwa damu ya mnyama, basi tambua una kibarua kizito cha kuweza kukwepa pigo hili kutoka kwa mchawi. Kama ilivyo taratibu zingine, basi wachawi hatua ya nne ni kugawana nguo zako na mali zako katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukajiuliza ni namna gani unaweza kugawana nguo zako? Ni kwamba wanaweza kuchukua nguo yako kwa kichawi au wakachukua hata uzi unaopatikana kwenye nguo yako, na huo ndio utatumika ili kuweza kuvuta nguo zako, na hapo ndipo watazichukua nguo zako na kuzirejesha nyingine ambazo zinafanana na nguo zako. Lakini katika ulimwengu wa roho, nguo hizi walizozileta ni zile ambazo zimetengenezwa kutokana na sanda zilizofukuliwa kwenye makaburi ya marehemu mbalimbali. Baada ya kukamilisha taratibu zote, taratibu ya mwisho ni kuchagua silaha gani itumike. Kama ilivyo kwa ulimwengu wa damu na mwili, basi katika ulimwengu wa roho na wa kichawi kuna silaha za aina tofauti. Na hapa wakishaituma silaha yao, basi inawezekana ukawa umelala ukaota unapigwa na silaha aina fulani, iwe ni mshale, panga au bastola, na hapo watakuwa wamekuua katika ulimwengu wa roho, na ndipo watasubiri kifo chako kijidhihirishe katika ulimwengu wa mwili, na hapo ndipo utaanza kuumwa au kutokana na sababu mbalimbali zitatokea utafariki, na hapo ndipo itakuwa ni mwisho wako endapo hautapata msaada wa kiroho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tafadhali, ili kupata makala mbalimbali kama hizi, subscribe Bongo Fasta na usisite kuweza kuweka ujumbe wako kwenye sehemu ya comment, lakini pia kusubscribe na kushare video hii.